Sana katika chaneli yako ya Real Media ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea nje na ndani ya Tanzania kuhusiana na habari za michezo, habari za siasa, habari za burudani na habari zinginezo nyingi ambazo zinatokea. Sasa kubwa zaidi ambayo tumelipata na taarifa ambayo tumeipata sasa hivi ni kuhusiana na kocha mkuu wa timu ya taifa Kim Poulsen ambaye ametangaza kikosi cha timu ya taifa ambacho kitaingia kambini kwa mechi za kirafiki kwenye kalenda ya FIFA. Sasa unaweza kujiuliza mchezaji gani na gani ambaye ameweza kuitwa katika kikosi hiki cha timu ya taifa, lakini pia unaweza kujiuliza ni mchezaji gani ambaye ameweza kuachwa katika kikosi hiki ambacho kocha Kim Poulsen ameweza kukitangaza. Sasa kabla ya kuendelea na kukutajia au kukusomea majina ya wachezaji ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na unaposubscribe basi usisahau kubonyeza alama kengele na kuweka notification on ili uwe unapata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Pia tunakuwa tunarusha live ligi kuu ya Tanzania bara NBC, lakini pia ligi ya Morocco, Morocco Botola League, pia kombe la CAF, CAF Champions League na CAF Confederation Cup, maana kwamba kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ligi kuu ya Misri pia Egypt Premier League na ligi ya South Africa ambaye ni South Africa Premier League. Sasa moja kwa moja turejee kwenye taarifa hii inayohusiana na kikosi cha timu ya taifa ambacho kimekwisha kutajwa mapema muda mfupi tu uliopita. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo: Aishi Manula anatokea klabu ya Simba, Metacha Mnata anatoka Polisi Tanzania, Abdul Twalibu Msheli akitoka Young Africa, Shomari Kapombe kutoka Simba Sport Club, Israeli Mwenda kutoka Simba Sport Club, Haji Mnoga Waywoth kutoka Uingereza, Dickson Job kutoka Young Africa, Bakari Mwamnyeto wa Young Africa, lakini pia kuna Lusajo Mwaikenda kutoka Azam FC, Abdulrazak Hamza kutoka Namungo, Mohamed Hussein kutoka Simba, Nixon Kibabage kutoka KMC, Farid Mussa kutoka Young Africa, Novatus Dismas kutoka Beitar Tel Aviv, Betam kutoka pale nchini Israel, kutoka pale nchini Israeli. Mchezaji mwingine ni Mzamiru Yassin kutoka Simba, Jonas Mkude kutoka Simba, Zawadi Mauya kutoka Young Africa, Azizi Andabwile kutoka Mbeya City, Simon Msuva kutoka Wydad Morocco, Kevin John kutoka Genk kutoka nchini akichezea pale katika nchini Ubelgiji katika klabu ya Genk ambayo pia alikuwa anachezea Mbwana Samatta. Kuna Faisal Salum kutoka Young Africa, kuna Benny Streke kutoka Spedding ya Vikile nchini Uingereza, Mbwana Samatta akichezea Antwerp kutoka Ubelgiji, Teps Evans kutoka Azam FC, Leliant Lusajo kutoka Namungo FC, Kibu Dennis kutoka Simba, George Mpole akitokea Geita, na wa mwisho ni Ibrahim Joshua kutoka Tusker pale nchini Kenya. Sasa hicho ndo kikosi ambacho kimetangazwa na mwalimu, lakini pia unaweza kucheki kuna wachezaji kadhaa hapa hawapo katika kikosi hichi. Mchezaji ambaye hayupo pia kuna mchezaji kama Ramazani Kabwili ambaye huyu ni golikipa wa Dar es Salaam Young Africa, amekuwa akitumikia Yanga kwa misimu kadhaa, lakini leo hatujamuona katika kikosi hiki cha leo akitajwa. Kwa wengine nafikiri unaweza ukawajua wewe, lakini mimi nimekutajia mmoja tu ambaye anaitwa Ramazani Kabwili ambaye yeye hayupo katika kikosi hiki cha leo ambacho kimetangazwa na mwalimu Kim Poulsen. Kwa hivyo sasa timu ya taifa itacheza mechi za kirafiki katika kalenda ya FIFA ambapo inapofikia miezi kama hiyo basi huwa na kalenda ya FIFA ambapo kila timu imepangiwa timu mwenzie kucheza naye katika mechi za kimataifa kwa ajili ya kalenda ya FIFA. Na mechi hizi zina maana kubwa, kwani utakaposhinda basi moja kwa moja utajiwekea nafasi nzuri katika viwango vya FIFA duniani. Kwa hivyo mchezo ni muhimu. Timu yoyote ambayo utakutana nayo, aidha umekutana na Kongo, umekutana na Nigeria, ukutana na timu yoyote ambayo utapangiwa nayo, basi ukishinda utakuwa katika viwango, utapanda katika viwango vya FIFA. Kwani mpaka sasa hivi Tanzania bado tu katika viwango vya chini sana katika vya viwango vya FIFA ukilinganisha na nchi zingine kama vile Uganda, labda unaweza kusema na wenzetu wa mabara mataifa mengine. Kwa hivyo ni muhimu sasa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri Tufanye vizuri ili kusudi tuweze tunafanya vizuri kusudi tuweze kuleta soka la ushindani, lakini pia kwa klabu zetu nazo kufanya vizuri, kwani ukiangalia katika vilabu vyetu ligi yetu ni moja kati ya ligi katika ukiangalia listi ya ligi duniani, ligi bora yenyewe inashika nafasi ya 62. Na nafasi ya 62. Kwa hivyo ina manake ni kwamba bado ni ligi ambayo iko chini sana. Kwa hivyo ni rahisi kuhakikisha kwamba kuna juhudi zinazotakiwa zifanyike ili kusudi tuweze kufika mahali tufanye kitu kizuri sana. Kwa hivyo ndivyo mambo yanavyotakiwa. Kwa hivyo kocha mkuu Kim Poulsen ameshatangaza kikosi chake. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao wapo, lakini pia tukitizama hapa wachezaji wa Simba ambao wameweza kuchaguliwa katika timu ya taifa, unaweza kuona ni wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba wako kama wachezaji saba hivi, wachezaji kama saba. Ukiangalia Aishi Manula namba 1, lakini akija Shomari Kapombe namba 2, Israel Mwenda namba 3, akija Mohamed Hussein namba 4, akija Mzamiru Yassin namba 5, Jonas Mkude namba 6, akija pia Kibu Dennis namba 7. Kwa hiyo ni wachezaji takriban 7 kutoka kikosi cha Simba wameingia katika timu hii ya taifa. Kwa wachezaji wa Yanga unaweza kuangalia hapa, yupo kama Abdultwalibu Msheli namba 1, lakini yupo Dickson Job namba 2, yuko pia Bakari Mwamnyeto namba 3, yuko pia Faridi Musa namba 4, yuko pia Zawadi Mauya namba 5, yuko pia Faisal Salum namba 6. Hawa ndo wachezaji wa Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo Yanga imetoa wachezaji 6 na huku Simba ikitoa wachezaji 7 katika kikosi hiki cha timu ya taifa kama unavyoweza kuona hapo. Geita Gold Mine wao wametoa wachezaji, kuna mchezaji hapa, kuna George Mpole kutoka Geita Gold Mine, ameweza kuitwa katika kikosi hiki. Kwa hivyo wao Geita wameweza kujumuisha mchezaji mmoja tu, mchezaji mmoja wa Geita ndio ameweza kuitwa katika kikosi hiki cha timu ya taifa. Lakini Azam FC pia nao hawajabaki nyuma. Azam FC yupo Tepsi Evans namba 1, lakini pia yupo Lusajo Mwaikenda namba 2. Hawa ndio wachezaji wa Azam nafikiri ambao wameweza kuitwa. Kwa hivyo Azam wameweka wachezaji wawili tu katika kikosi hiki cha timu ya taifa. Lakini timu ambayo ina wachezaji wengi zaidi ni timu ya Simba ambayo ina wachezaji 7 na timu ya Yanga ina wachezaji 6, huku Azam wachezaji wawili, Geita Gold na wachezaji mmoja. Lakini timu kama Biashara haijatoa mchezaji hata mmoja, unaweza kutizama hapo. So, kwa sasa tuna cha ziada. Asante kutizama video zetu na bye bye.